Hali yangu kipofu, tena usiulize kwa nini naota usiku, namwona bibi anataka nipigwe chale na kurizi mizimu siwezi, mbona wengine wanarizi magari wala sijali, pengine yangu inakuja, mi kipofu siwezi kumiliki, siwezi na mizimu siwezi, siwezi. Sasa unataka nini?
Hello guys, I go by the name Victor ndani ya Visign Media. As you always know, we bring you all the trending news. Kama ni maceleb tunakupa kwa mpigo, kasi tunasema ni 5G. Leo hii tumekuletea one big celebrity yani. Ukisikia kumtafuta huyo mpati kwa urahisi. Acha tupige gumzo moja mbili tatu, tuambie mambo ni vipi huko online. Mambo vipi boss?
Ah, poa poa sana bro.
Hebu jipige intro moja ya kijanja hapo watu wapate kukujua.
Ah, we niite Alkiboss Classic, kipofu mtani anayeona aga tu.
Kipofu anayeona haga. Alkiboss, umekuwa unafanya content gani kwa muda sasa online?
Ah, sijakuelewa vizuri. Hebu rudia.
Okay, unafanya content ina gani?
Ah, kwanza mi naimba. Bado ni content. Alafu mi bado ni actor. Na vitu zingine tofauti tofauti. Hata ukijileta bado na kuprank. Hivyo hivyo tu vizuri unanifahamu. Naruka na wewe na napita hivyo.
Unaona unafanya mambo mengi sana. Kati ya kwanza tukianza, ulianza content lini?
Ah, sasa hivi ni kama mwaka mmoja sasa hivi napiga content, lakini kuhusiana content zenye mimi nafanya hizi hizi nafanya za TikTok sasa hivi ni mwaka mmoja, lakini music nilianza tokea 2018, 2017 hapo nilikuwa naandika, alafu 2018 bado nilikuwa ninaimba.
Sorry kukuuliza hii swali lakini hebu waelezee watazamaji Alkiboss ametokea wapi, amekulia wapi na kazi zake mingi amefanyia wapi?
Alkiboss kwanza tuseme ni mkaji wa Nairobi, Kenya, Nairobi. Ya, japokuwa nyumbani hapo Kigoma, ila mengine tutakuja kuongea baadaye.
Kigoma.
Mengine tutakuja kuyazungumzia.
Okay. In short tutasema wewe ni Mtanzania kwa wale watu kujua, lakini Mtanzania Mkenya.
Labda hivyo venye nasema, lakini najua mimi natokea East Africa.
Hapo sasa.
Yeah.
Tumeona umekuwa ukifanya mziki kidogo uka transition kwenda kufanya pranks na content za aina nyingine. So far content yako imekuwa ikienda vipi? Ni content gani unasikia kwa sasa inakufanyia poa?
Ah, yote tu, unajua mtu lazima kujituma. Unapojituma lazima uwe na matumaini kuwa utapata. Yeah.
So far umesema umefanya TikTok mwaka mmoja. Ni challenge gani yenye umekuwa ukipatana nayo kwenye kazi zako?
Ah, kuna muda napigwa hadi natamani kulia ila nakaza tu. Si unajua mimi mtoto wa kiume.
Ndio challenge kubwa umepatana nayo?
Eh, mimi hupigwa lakini nakausha tu. So unajua muda mwingine si lazima hadi unaweka hadharani. Muda mwingine wewe jifiche tu. Kaa hapo kama hujaona.
Okay. Off late tumekuwa Kenya imekuwa ikiingia kwenye msukosuko hivi wa kisiasa. Pengine kama content creator kulikuwa na finance bill ambayo inasemekana ilikuwa inawafinya wa Kenya. Kwako ulichukulia vipi na maoni yako ni yapi kuhusu hayo yaliyotokea?
Mimi maana nikomomba tu Mwenyezi Mungu atuepushie haya yote. Yeah, turudi tena kwenye hali yetu ya kawaida.
Ulikuwa kati ya waandamanaji ama wewe ulitulia tu?
Mimi si mwandamanaji bro, mimi ni mtazamaji.
Ulikuwa mpenzi mtazamaji lakini. Kuna issue zimekuwa zikizuka pale hivi kwenye mitandao ya kijamii, unapata wasanii, mtu amefanyia akaunti zake kazi, zimekuja zikapotea kighafla, zingine zinabaniwa. Sijui kwako kama mwenye ambaye umekuwa TikTok, ambapo inasemekana huo ndo mtandao ambao uko na issue kwa sana kwa sasa, na pia ndo inasemekana pia ndo iko na numbers kufikia saa hizi. Maoni yako ni yapi na unahisi ni hatua gani inaweza chukuliwa kuepukana na vitu kama hizo?
Mimi sioni kama ni vizuri. Kitu kikubwa sana zaidi, huwezi mtu ashaaso jamaa anajimnyima usingizi, yaani muda wake wote anajipea kwa sababu ya kujituma yeye. Kwa sababu gani? Unajua ukiona mtu anakuja kufanya content ina maana kuwa kuna kitu kingine bado haipo, na ndio maana kwa alijitoa acha nifanye kitu kama hii. Na ukishaona mtu anafanya kitu kama hiyo, basi yeye anachukulia ni sehemu yake kubwa, labda kuna vitu ambavyo kwa anavitegemea kesho, labda inaweza ikamletea fo uje uichukue aje. Sasa hiyo ni kitu ambayo make sense, kitu ambako watafanya kuliko kuchukua akaunti za wazee. Mbona msitetee?
Afrika kuna content creator wengi sana ambao wanafaa vizuri sana kuliko watu wanaishi majuu. Ni wengi sana. Mbona msitetee wale watu waanze kulipwa kupitia views na content zao? Mnaikalia kazi ya kubana hizo content. No, ile makes sense. Ya kama hiyo ni vibaya. Mi kivyangu mimi hiyo sio poa. Kitu yenye wanatakiwa ni kutetea kwanza ama content creator. Si tu namchukua mtu kipindi ashajitoa muda mrefu hivyo, no. I make sense.
Aha, kama content creator Alkiboss, saizi tuseme umepewa wadhifa huo, ni kitu gani ama ni misingi gani yenye ungeweka kuhakikisha ma content creators wamepata kunufaika na content zao?
Kwanza
Tupe tu tatu tatu peke yake.
Kitu ya kwanza ni kujituma. Kitu ya kwanza ni kujituma. Hebu rudia tena kidogo hapo nikuelewe vizuri.
Okay, kama content creator Alkiboss ambaye anafanya vizuri kwenye mitandao yake ya kijamii, saa hizi upewe wadhifa wa kutetea wasanii ama content creators, ni misingi gani ama rules gani ungetia kwenye mswada ndiposa wasanii wapate kusaidika na kazi zao?
Kwanza walipwe, maana si kazi rahisi bro. Mi nitoke nyumbani nije hapa ni create, alafu mi huwa napiga content zangu, mi roho inaniuma, natamani kulia, lakini machozi ndio hivyo tena, nishakaza hizi toka. Sasa bro, huwezi niambia mtu anakuja hapa anapiga kazi yake afu mwisho wa siku atukanwe, unaelewa? Kwanza kitu ya kwanza ningeomba walipwe, hiyo ni kitu ya kwanza. Ningetaka walipe content creators, ma content creator wote waanze kulipwa kupitia views, si mtu unaingiaga live no. We posti video yako utegemee gisi YouTube we nalipa, venye gisi Facebook we nalipa, ndio vile gisi ma content creator pia waanze kulipa, TikTok pia ianze kulipa, kitu kama hiyo, unaelewa? Juu ikianza kulipa, nina imani kuwa hakuna mtu ambaye atabaki akidharaulika mwisho wa siku, no, haitakayotokea kitu kama hiyo tu. Na wewe tuna muungano na wapendane,
Hiyo ni ya pili. Ya tatu,
wapendane.
ungehakikisha kuna umoja kwenye content creation.
Eh?
Ungehakikisha kuna umoja kwenye content creation.
Yeah, lazima umoja uwepo.
Pia tumeona Alkiboss anafanya pia mziki.
Yeah.
Hebu tuguzie journey yako ya mziki na kwa manufaa ya watazamaji ambao pengine hawajakupitia kazi zako za mziki, maanake wengi wamekujua kupitia TikTok. Wagusie tu moja kati ya nyimbo zako tafadhali.
Na unajua nimekaa sana sasa, hapa nifanye gani? Hebu nione tuimbie nini sasa? Tuimbie pusi kiatu ama tuimbie nini? Acha nifanye hii.
Fanya tu yoyote.
Acha tuone.
Kipofu.
Hali yangu kipofu, tena usiulize kwa nini naota usiku, namwona bibi anataka nipigwe chale na kurizi mizimu siwezi, mbona wengine wanarizi magari wala sijali, pengine yangu inakuja, mi kipofu siwezi kumiliki, siwezi na mizimu siwezi, siwezi. Sasa unataka nini? Iko kali hiyo, cha mengine tutakuja kuandikia studio.
Hiyo ni kali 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 kali.
Mengine tutakuja kuandikia studio.
Yeah.
Hiyo ni freestyle ya.
Yeah. Na kwenye mziki ni challenge gani kubwa ambayo unaweza sema umepitia? Ndio maanake tumeona ulianza na mziki uka transition pia ukakuja kwa pranks. Ni challenge gani yenye ulipitia ikafanya kidogo uhamie hii side kisha urudi hii side?
Kwanza tuseme ni sawasawa na kusema kuwa mtu unapoenda afu unakutana na shimo, najua ni ngumu sana mtu kuivuka shimo kipindi ushasogelea. Ni bora urudi nyuma, ujipange vizuri venye gisi utakuja na uvuke hiyo shimo. Unaona? Mi sioni kama kuna changamoto yoyote, ila kikubwa zaidi ni mtu kujituma. Ya, ni mtu tu kujituma. Hata mi sasa bado nimestopisha music, lakini niko sure kuna kazi zinakuja. Juu tayari kuna ngoma zaidi ya 10 zaidi ya 25 zipo ndani, zipo studio, so muda wote tu ule naweza nikaachia.
Yeah, kazi nzuri. Unaweza tusaidia social media handle zako ndo tupate kukufollow pia tuone kazi zako.
Mimi ukiingia hapo YouTube bado niite Alkiboss Classic, ni mimi Alkiboss TZ, bado utanipata kwa YouTube yangu, TikTok yangu bado ni hivyo Alkiboss Classic utanipata. IG niite Alkiboss Classic.
Okay.
Kipofu mtaani, kipofu anayeona haga tu.